Dunia. Basi enendeni kwa makabila yote, lugha hata na jamaa, mkawafundishe. Amka, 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 tazama niko nanyi. Sote tukahubiri.
Bwana asifiwe. Na ukisikia nasema Green Beret, nataja kina nani? Nani? Hii ingine ni ngumu. Ukisikia nasema turquoise green. Turquoise nini? Ni KM KNH. Lakini turquoise. Turquoise green green. Hiyo nitakuwa na refer kwaya kutoka Kenyatta ama KNH. Lakini ukisikia nasema all colors beret, hiyo ni nani? KNM. Haya. Haya, asante sana. Mungu abariki sana for that good presentation. Kwa sasa naalika kwaya ambaye inaitwa All Colors Barrett. Two items on stage. Yes, Bwana asifiwe. Karibuni sana, two items. As you wait for this wonderful team, the host ambaye pia wanaitwa Turquoise Green Barrett. Two items, very, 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 very.
Nikumbukapo kisa chake Yohana, jinsi neno lilimjia, aondoke apate kuhubiria watu wake Mwenyezi Mungu, ili waweze kumrejea. Nikumbukapo kisa chake Yohana, jinsi neno lilimjia, aondoke apate kuhubiria watu wake Mwenyezi Mungu, ili waweze kumrejea. Jina la Bwana Yesu liinuliwe, apewe sifa, maana ametenda mengi maishani mwetu, hakuna wa kumfananisha. Atukuzwe, abudiwe siku zote. Jina la Bwana Yesu liinuliwe, apewe sifa, maana ametenda mengi maishani mwetu, hakuna wa kumfananisha. Atukuzwe, abudiwe siku zote. Wewe Mkristo uliye hai, mbona wakata kufanya Maishani mwetu hakuna wa kufananisha, atukuzwe, abudiwe siku. Aliyefumaniwa kule akizini kaletwa mbele yake Yesu. Waandishi pamoja na Wafarisayo wakadai kupiga mawe pale, kulingana na jinsi alivyoelekezwa na Musa kwenye Torati. Mwanamke aliyefumaniwa kule akizini kaletwa mbele yake Yesu. Waandishi pamoja na Wafarisayo wakadai kupiga mawe pale, kulingana na jinsi alivyoelekezwa na Musa kwenye Torati. Anakuita leo, mlango bado uwazi, ndugu itikia wito, Mwokozi aita, pengine wakati huu ndio ufao nawe, hebu fanya hima, muda waisha. Anakuita leo, mlango bado uwazi, ndugu itikia wito, Mwokozi aita, pengine wakati huu ndio ufao nawe, hebu fanya hima, muda waisha. Ndivyo ilivyo na Wakristo wa sasa ndugu, wengi wao wanasita sita bondeni mwa dunia ina vishawishi vyake, ingawa hawaoni dunia yaisha. Si kitambo Bwana atarejea na kila jicho litamuona. Ndivyo ilivyo na Wakristo wa sasa ndugu, wengi wao wanasita sita bondeni mwa dunia ina vishawishi vyake, ingawa hawaoni dunia yaisha. Si kitambo Bwana atarejea na kila jicho litamuona. Anakuita leo, mlango bado uwazi, ndugu itikia wito, Mwokozi aita, pengine wakati huu ndio ufao nawe, hebu fanya hima, muda waisha. Anakuita leo, mlango bado uwazi, ndugu itikia wito, Mwokozi aita, pengine wakati huu ndio ufao nawe, hebu fanya hima, muda waisha. Anakuita leo, mlango bado uwazi, ndugu itikia wito, Mwokozi aita, pengine wakati huu ndio ufao nawe, hebu fanya hima, muda waisha.
Bwana asifiwe. Amen. The All Colors Band. Bwana wabariki sana. Sasa wimbo ya kuileta kwaya nyingine haitatajwa ni namba ngapi. Wewe pambana na hali yako. Piano is twende. Stanza ya kwanza na chorus, then the Green Beret.
Na siku ya Mungu mwenye zamani, Wa mbingu
Ongeza kidogo.
Nimepata rafiki, rafiki mwaminifu, hebu tega sikio nikueleze. Kwanza ana upendo, pili ana huruma, tatu ana fadhili. Isitoshe aliacha enzi yake juu, akashuka kunitafuta mdhambi. Pata rafiki, rafiki mwaminifu, hebu tega sikio nikueleze. Kwanza ana upendo, pili ana huruma, tatu ana fadhili. Isitoshe aliacha enzi yake juu, akashuka kunitafuta mdhambi. Je, ni nani kama Yesu awezaye kutoa uhai kwa ajili ya rafiki? Ni upendo wa jinsi gani? Ni upendo wa agape, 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 agape. Je, ni nani kama Yesu awezaye kutoa uhai kwa ajili ya rafiki? Ni upendo wa jinsi gani? Ni upendo wa agape, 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 agape. Alinyenyekea hata kifo msalabani, mwana-kondoo asiye na hatia, akanipa upendo, akanipa uzima, akanipa amani. Tena ananiandalia makao juu, anarudi kunichukua nyumbani. Alinyenyekea hata kifo msalabani, mwana-kondoo asiye na hatia, akanipa upendo, akanipa uzima, akanipa amani. Tena ananiandalia makao juu, anarudi kunichukua nyumbani. Je, ni nani kama Yesu awezaye kutoa uhai kwa ajili ya rafiki? Ni upendo wa jinsi gani? Ni upendo wa agape, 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 agape. Je, ni nani kama Yesu awezaye kutoa uhai kwa ajili ya rafiki? Ni upendo wa jinsi gani? Ni upendo wa agape, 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 Ni nani kama Yesu awezaye kutoa uhai kwa ajili ya rafiki? Ni upendo wa jinsi gani? Ni upendo wa agape, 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 agape.
Bwana asifiwe. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Kama leo utafurahia, basi uko na kasoro. Na tukitoka hapa tukupeleka ward upimwe uweze kutibiwa. Asante sana. Kwa sasa, pianist, leta wimbo.
Ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza huwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, moyo ulia kwa Bwana, kiini cha raha yangu, kuna njia mbili tena, uwe naye yote nako. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Amen. Karibuni sana. Two items. Yes, we are just registering. Hatujaanza kuimba. Yes, this is registration afternoon program. You can sing without MC.
There is a blessed Haleluya kwa Yehova mlioko mbinguni, mwimbieni Mungu nyimbo sana na atukuzwe. Viumbe vyake vyovyote, jua, nyota na mwezi, sifuni enyi mawingu kote angani mwa juu. Nyote msifuni Yehova, ndiye msujudieni. Jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe mbinguni na nchini. Vyote vimsifu Yehova, ni muumba wa vyote, naye huviimarisha milele na milele.
Viumbe vya ulimwengu viliomo majini,
Moto, mvua na kuunge, pepo hata dhoruba. Enyi miti na matunda, milima na mabonde, wanyama, wadudu, ng'ombe, ndege warukao juu, wafalme na watu wote, hakimu wa dunia. Sifuni enyi vijana, wazee na watoto, nyote msifuni Yehova, ndiye msujudieni. Jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe mbinguni na nchini.
Unawaambiaje? Watarudia. Time is coming for that. Yes. Itakuja. Yes. Asante sana. Nilisema wanaitwa nini? Sakwazi wati? Wati tena? Okay. Jina ngumu sana. Jina ngumu sana. Yes, leo tutatoka hapa tumejifundisha kweli kweli the colors. Sasa hapo tulikuwa tunafanya kitu inaitwa registration. Sasa tunataka kuingia uimbaji sawa sawa. Uimbaji nini? Sawa sawa. Kwa hivyo tutaanza na wote. Tutaimba wimbo mzuri sana. Pianist ameenda wapi? And they always do. When one is out, mwingine anatakana awe in. So confirm where they are whereabouts so that we can sing together. Yes, now we want to sing a congregation choir. That is number 35. Kwa sababu iko na stanza mingi, tutafika mpaka stanza ya 3. Tumaliza hapo. Now the brown berets will come on stage and will do a maximum and a minimum, not less than 3 songs. Bwana asifiwe. Yes. 3 mfululizo, moja baada ya nyingine. Wakimaliza watabaki on stage to wait for a request if they have. So that is the procedure. That is 4 songs. Can we now, why the pianist? You know they are making it boring. Okay, sawa.
Choristers, can we do stanza 1 up to 3? So when we'll be in stanza 2, the brown beret will come in front to give us those specific songs. Can we start now? You don't have the minute.
Song number 35.
Number 35, all of us to sing.
Nimekombolewa na Yesu. Song number 35, Nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu.
Nimekombolewa na Yesu, na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa na kombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Amen.
Dunia itavunjwa, wala halitasalia jiwe, jiwe juu ya jiwe. Majumba haya tuyaonayo yote yaporomoshwa, hakuna kitakachobakia katika hali yake. Dunia itavunjwa, wala halitasalia jiwe, jiwe juu ya jiwe. Majumba haya tuyaonayo yote yaporomoshwa, hakuna kitakachobakia Katika hali yake dunia itakuwa ukiwa, mambo yote yataharibika, watakatifu watahamishwa, ole kwa waovu. Dunia itakuwa ukiwa, mambo yote yataharibika, watakatifu watahamishwa, ole kwa waovu. Mambo haya yakitokea, utakuwa wapi? Milima yote yaking'olewa na kutupwa huko, kaburi ndefu mbali mapema, mwenzangu utakuwa wapi? Kaburi ndefu mbali mapema, mwenzangu utakuwa wapi? Dunia itakuwa ukiwa, mambo yote yataharibika, watakatifu watahamishwa, ole kwa waovu. Dunia itakuwa ukiwa, mambo yote yataharibika, watakatifu watahamishwa, ole kwa waovu.
Wale walio upande wa Bwana Yesu watapata amani. Jitieni nira ya Bwana mkajifunze kwake. Yeye asema atakuwa nasi hata mwisho wa yote. Chagueni Bwana Yesu leo mpate amani.
Dunia itakuwa ukiwa, mambo yote yataharibika, watakatifu watahamishwa, ole kwa waovu. Dunia itakuwa ukiwa, mambo yote yataharibika, watakatifu watahamishwa, ole kwa waovu. Dunia itakuwa ukiwa, mambo yote yataharibika, watakatifu watahamishwa, ole kwa waovu. Dunia itakuwa ukiwa, mambo yote yataharibika, watakatifu watahamishwa, ole kwa waovu.
Amen. Bwana asifiwe. Dunia itafanya nini? Oh. Yeah. Wataleta wimbo mwingine, then another one mtachagua ni gani? Sawa? Nilitangulia kusema a maximum, a minimum, not less than 3 songs. Sawa. Proceed.
Hamjamboni, tumeenda Nyanza kidogo. Kwa wale ambao hawaelewi, tunaongea vile maisha ya mbingu inatupendeza. Hata wewe pia hiyo maisha ya mbingu inaweza kukupendeza. Ndio tunataka kuimba. So ukisikia vile tunaimba, I hope you will enjoy kutoka kwa wimbo. Wale ambao wanaelewa wanaweza saidia wale ambao hawaelewi. Na Mungu awabariki.
Gimalo gima polo, piny manyien dala maber, Yesu Ruodha miya teko, mondo achop e dala mosingi. Gimalo gima polo, piny manyien dala maber, Yesu Ruodha miya teko, mondo achop e dala mosingi. Gimalo gima polo, piny manyien